Jana nilichukua fomu na niliona kwamba litakuwa ni jambo jema nizifanyie kazi kama nilivyopewa maelekezo na katibu wa chama ambaye ndiye mkurugenzi wa uchaguzi. Na baada ya kumaliza nikaona kwamba itakuwa vyema pia nirudishe mapema ili kama kuna mahali popote ambapo nitakuwa nimekosea kujaza basi aweze kunielekeza vizuri nijue cha kufanya. Bahati nzuri nimekwenda nimepeleka fomu na zimekaguliwa na zimeonekana kwamba zimekidhi vigezo ambavyo vimewekwa, na kwa hiyo nikamshukuru nikamwambia asante. Na kwa hiyo sasa nimeshazirejesha tayari. Mimi ninachoendelea kufanya hapa ni kuendelea kumwomba Mungu basi hiyo nia nilionayo na hiyo ndoto nilionayo basi iweze kuwa dhahiri na Mungu aweze kubariki jambo hili.
Nimejitokeza kuchukua fomu kwa sababu ni wakati mwafaka na ni kipindi cha uchaguzi, na isitoshe tu kwamba ni wote tunaruhusiwa kufanya hili jambo. As kama mimi nimeshakwisha kusema kwamba mimi ni mwanachama na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na si tu kwamba ni kada, lakini pia ni muda mwafaka wa kuwatumikia wanasiha, kwa sababu mimi pia ni mwanasiha. Kwa hiyo sasa, kutokana na hivyo, sidhani kama kuna kigezo ambacho ni chochote kigumu ambacho kimo huko ambacho mimi naweza nikashindwa kukimudu. Kwa hiyo si kwamba ni kwa vile mimi ni mdada au kwa vile ni mwanamke na naenda kwenye jimbo. Hapana, ni haki ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kufanya hivyo. Kwa hiyo si kosa. Na pia Mheshimiwa Rais juzi alitoa, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alitoa wito kwetu sisi kwamba kila mtu anaruhusiwa kufanya, na pale mtu ambapo amejipima akaona anatosha anaweza akaingia kufanya hilo jambo. Kwa hiyo niombe tu kwamba mimi nimechukua fomu, hilo ni zoezi la kwanza, lakini kurudisha fomu ni zoezi jingine, lakini isitoshe pia kuna michakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, hilo ni jukumu jingine. Kwa hiyo tuache, tupishe kwanza tuone kwamba chama ni chama makini na ni madhubuti, kitatupa mtu sahihi kwa Siha.
Leo nimefanya zoezi moja la kuchukua fomu ya kuwania na kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo langu la Siha. Kwanza nishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kutoa mwanya na fursa kwa vijana na wanachama wote waweze kupata fursa ya kuchukua fomu wakati wowote ndani ya muda uliopangwa na bila bugdha yoyote. Lakini mwisho kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wazazi wangu na nishukuru Watanzania na wananchi wa jimbo la Siha kwa kuweza kuwa na utulivu mkubwa, hasa wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza tarehe 16, tarehe 15 zoezi la uchukuaji na urudishaji wa fomu linaendelea.